Mtakumbuka kwamba mwaka jana wakati tunamaliza tunafanya kikao kama hichi, niliwaambia kwamba mwaka unaofuata tutakuja kufanya kikao kama hichi, lakini tutawasilisha yale ambayo tumeyafanya na yale ambayo tuna plani ya kuyafanya kwa mwaka mpya utakayoanza. Kwa hivyo niwashukuru na wao kwa kuweza kulitimiza hili ambalo tumelipanga tokea mwaka jana. Kwa hivyo kikao hichi kitatupa fursa ya kujua kwa kila ambacho tumekifanya katika mwaka uliopita, lakini pia fursa ya kujua ambacho kinataka kufanywa katika mwaka huu ambao tunaanza nao. Hii itatupa kuweza kuchangia, kuuliza, pengine kuna kitu ambacho hata hakihitaji gharama, lakini wakati wa kupanga sisi tu kwa bahati mbaya tulikisahau. Kwa hivyo nyinyi mtaweza kukisema, fanyeni hivi, mtaweza kutushauri, kwa sababu sisi peke yetu tunaokaa, lakini na nyie pia mna mawazo mazuri ambayo yatasaidia kuweza kuiendesha hii ofisi yetu na kuweza kusaidia kufanikisha yale majukumu ya ofisi ambayo yamepangiwa. Tuna nafasi ya kuyasema yote yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya. Aliyekuwa haelewi mueleweshe, wewe ndio wa kumuelewesha. Tunawategemea nyinyi sana.
Idara ya katika kufanikisha inatekeleza majukumu yake ya kila siku. Imefanikiwa kuandaa mafunzo ya utoaji wa elimu juu ya dhana ya diaspora kwa jamii katika wilaya 4 za Pemba kupitia masheha wa shehia.
Kama tunavyojua kwamba miongoni mwa mikakati ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuwarahisishia wananchi kuwapelekea huduma za maji katika maeneo tofauti. Micheweni ilikuwa wana tatizo la maji, na mradi wa ule wa Kilindini baada ya kukamilika mradi ule ulitoa fursa ya kuwasambazia wananchi wa shehia 8 ikiwemo shehia ya Shumba mjini, Micheweni, Majenzi, Maziwa Ng'ombe, Kihuyu na Shanaki.